Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mpenzi wa Kismaty TV, leo tuko kitaani tena ambapo tumekuja kumtafuta bwana kaka na tunapiga nao story ya kwamba baza kaka, vipi?
Ese poa, mambo yanaenda fresh jamaa wangu.
Poa kabisa. Fresh kabisa. Aha, unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Musa Karimu Abedi Kimangala.
Kimangale. Sasa mimi Kimangale nina swali moja kwako.
Ndio baba,
Utaniruhusu niliulize?
hebu uliza.
Katika maisha ya sasa vijana wengi wanaanzisha mahusiano, lakini mahusiano hayadumu, yani wanaweza kaa ndani ya wiki mbili wameachana. Sasa sababu ni nini inayochangia sana? Ni hamna upendo au ni wanajali pesa au ni kuna sababu gani nyingine?
Zaidi ni pesa, najali sana pesa, hawajali utu wa mtu.
Pesa. Kwa pesa ndo wanaijali sana.
Wanajali sana.
Na kwa hiyo inamaanisha kama huna pesa huwezi kuwa na mapenzi ya dhati.
Ndio hivyo sasa hivi vijana wengi wanakuwa hivyo kutokana na kwamba maisha ya sasa hivi ni tofauti na zamani.
Zamani walikuwa wana forward.
Wanapendana kutokana na nini? Haijawahi kutokea yani kama mtu sasa hivi yani anakuwa na uhusiano kwa kuangalia hela, pesa. Unaona bwana, ndio maana haya yanatokea hivi.
Shukrani sana, lakini mimi swali langu bado linakuwa lina utata kidogo. Kwa sababu gani? Mbona kuna watu ambao wako kwenye mahusiano ni wadogo, lakini wenyewe wanadumu, yani mahusiano yao yanadumu japokuwa hamna pesa, ila wanadumu. Shida nini?
Ni kwamba upendo hamna sasa hivi. Vitu kama hela mbele sasa hivi
Kwa siku hizi hela mbele, usipokuwa na mkwanja no mapenzi.
noma no kabisa.
Lakini wewe shemeji yupo, wewe shemeji yupo, yupo na mnapendana.
Shemeji yupo, tunapendana.
Nyie mjajali mama hela hela hela.
Hela hapana,
Kwa shemeji kakupenda hivyo hivyo.
hivyo hivyo,
Au wewe hela zipo, mbumba ipo.
hamna kitu. Hela kama jua sasa hivi.
Sasa utasemaje saa hizi hamna mapenzi wakati wewe mke wako anakupenda kweli?
Yeye ananipenda kutokana na nini? Sasa hivi maisha ya sasa hivi natakiwa ambaye amekupenda kwa dhati. Akikupenda kwa dhati, yani unakuja unatoka ni maisha, kwa sababu ameridhika na hali yako ambayo ya kiuchumi, kama ni kidogo, kipato ambacho unashika ni kidogo. Kwa hiyo yeye yupo tayari kuridhika na hali yangu mimi.
Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, Blaza anakuambia siku hizi mbumba ndo mbele, pesa ndo mbele. Usipokuwa na pesa huwezi kupata chochote. Shukrani sana. Mpenzi wa Kismaty TV, bado tupo kitaani ambapo bado tupo na wazee wanaweza kutueleza. Swali letu ni lile lile katika mapenzi. Mapenzi mengi yanaanzishwa, lakini kwa nini hayadumu? Mzee, shikamoo.
Halo bwana, habari ya salama kabisa, habari ya kushinda.
Salama, habari yako? Kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hii ni kama salama, napambana na hali yetu kwa kweli. Mzee, wewe uko hapa mjini toka mwaka gani?
Mimi niko hapa tangu 2010.
2010. Aha, basi mzee, mimi naomba nikuulize swali moja tu. Kwa nini vijana wengi wanaanzisha mapenzi lakini mapenzi yao hayadumu?
Vijana wengi hayadumu kwa sababu wanakuwa na tamaa, wanapenda huyu, unapenda na huyu, sio watu wa kuweza kutulia kwa kusimamia huduma za kimapenzi, hasa kuingia kwenye ndoa.
Kwa hiyo michepuko ndio inachangia sana.
Ndio, wanakuwa na tamaa nyingi, ndio maana hawafiki kwenye malengo.
Na kuna mtu katuambia pesa nayo inawachangia sana. Sijui wewe unaongea nini kuhusu hilo?
Wakati mwingine zaidi ni pesa pia, kwa sababu kama huna pesa huwezi kushawishika, lakini unapokuwa na pesa unaweza kushawishika kwa kufanya kila kinachowezekana kupitia pesa.
Lakini wewe saizi umeshakuwa mtu mzee, mtu mzima, ujana wako wewe hujafanya vitu kama hivyo.
Sikupita huko, sikupita huko.
Uko. Aha. Kwa hiyo unawashauri nini vijana ambao wapo katika mapenzi na wanafanya hiyo michepuko au wanapenda pesa kuliko utu?
Wasimame kwenye utu, wasizingatie sana habari ya mapenzi, na wakiingia kwenye mapenzi wawe waingie kwenye ndoa moja kwa moja.
Unaitwa mzee nani?
Matias.
Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, mzee Matias ndio hivyo alivyosema kwamba wasimame katika sehemu moja. Shukrani sana. Ciao.
Mpenzi wa Kismaty TV, bado tuko barabarani na tumekutana na braza hapa, transporter mmoja safi sana.
Julius Supply.
Braza, habari?
Salama.
Mzima?
Mzima kabisa.
Sisi tuna swali moja nataka tukuulize.
Ndio.
Vijana wengi sana wanaanzisha mahusiano lakini mahusiano yao hayadumu wala hayakai. Sasa tulipokutana naye tukasema ngoja tumuulize braza, ni sababu zipi zinachangia mahusiano kutokukaa?
Kwa kweli mahusiano mimi nahisi kwanza watu wengi sasa hivi hakuna mapenzi ya kweli. Watu hawapendani na kuna ile watu wanatanguliza tamaa ya mapenzi. Wanafanya kitu ambacho hakijatoka moyoni na hawajafanyiana maandalizi. Alafu matokeo yake unakuta, alafu wengine wanayeharibu sana sana ni wanawake. Wanawake wanafanya mapenzi ya biashara kuliko ile ya uaminifu kutoka moyoni.
Yaani kwa wao wanawaza hela tu mbele, hakuna mapenzi.
Wanawaza hela tu, kwa hiyo hakuna mapenzi. Kwa hiyo mwanaume ambaye hana hela sio rahisi apate mpenzi wa kudumu. Wanadanga. Kwa hiyo mi nadhani ningetoa ushauri kwamba mtu ajitahidi kunani kuheshimu hisia zake na muheshimu yule anayempenda. Mi nafikiri itasababisha, itapunguza ile ngono zembe, na ngono zembe ndio inasababisha mpaka mapenzi hakuna, kwa sababu unajua nikienda nikifanya hivi nikitumia hela yangu na nakizi haja yangu naondoka.
Yeah. Na kuna watu ambao unashangaa jamaa hana hela ila bibi ana hela na anakaa na jamaa na anamlea vizuri. Na sasa hapo wanawake inakuwaje hapo?
Sasa huyo ambaye ana hela alafu anamtunza mwanaume, labda kama ni rika moja, lakini kinachoharibu ni wale wamama watu wazima, alafu anakuwa na vijana wadogo,
Wanaita maji mama, mashuga mami.
mashugamani. Kwa hiyo anakuwa na vijana, nashindwa kuelewa kinachosababisha, labda unakuta afu wazee, si unajua hii vitambi inasababisha wamama wanatoroka nyumbani,
Aha. Aha, kwa hiyo vitambi vinachangia sana mama kukimbia. Kwa hiyo hapo kama unanisema mimi hivi au
inachangia sana. Mimi sijakusema wewe kwa sababu hiyo sio kitambi, hiyo ni tumbo. Unajua kuna kitambi.
Lakini wakati mwingine kuna ile situation kwamba wapo wanaopendana kabisa. Kama wewe saizi mama yuko nyumbani, mnapendana kabisa, naye anakupenda.
Ndio. Nampenda balaa sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.